Katika video hii ya utashangaa maana majina haya, fahamu na la kwako mapema. Utapata fursa ya kujifunza zaidi kuhusu majina. Fahamu kuwa hakuna jina lisilo na maana wala asili. Kila jina unalojua lina asili pamoja na maana yake. Wapo ambao huwaita watoto wao majina ya ndugu zao. Wengine huwapa watoto wao majina kufatana na matukio yaliyotokea wakati mtoto anazaliwa. Hata hivyo, wazazi wengine huwapa watoto majina ya watu maarufu na pia wengine huwapa majina ya kutafsiriwa kutoka katika lugha mbalimbali hasa ya Kizungu. Itazame mpaka mwisho. Karibu sana katika chaneli hii ya Quotes24life hapa YouTube. Kwa leo nitaanza na jina la MacLeod. Asili ya jina hili la MacLeod ni Scotland. Maana yake ni mwana au mtoto wa mtu mbaya. Jina linalofuata baada ya hilo ni Debora. Kwa Kiebrania, maana ya jina Debora ni nyuki. Jina lingine ni hili hapa, Macmillan. Asili yake ni Scotland. Maana ya jina Macmillan ni mtoto au mwana wa mtu mbaya, kama alivyo kwa jina MacLeod. Mika, angalia linavyoandikwa. Scotland, maana ya jina hili ni mamali anayefanana na nyani au kwa lugha ya Kiingereza wanaita raccoon. Aiden, angalia vizuri pia linavyoandikwa hapa. Maana yake ni moto mdogo. Asili yake ni huko Ireland. Nathael, huko Scotland, maana ya jina Nathael ni nyoka. Jina lingine ni Ossian. Maana ya jina Ossian ni mtoto wa paa. Asili yake ni Ireland. Jina hili huwa wanapewa watoto wa kiume. Maana yake nimekwisha kukutajia. Edward. Asili ya jina hili ni Kiingereza. Maana ya jina Edward ni mlinzi tajiri au mlinzi mwenye furaha. Ujerumani wao wanaamini maana ya jina Edward ni mtu mwenye nguvu. Kwa historia, chanzo cha umaarufu wa jina hili ni wafalme kadhaa wa England ambao waliitwa jina hili la Edward. Kama unahitaji kufahamu maana ya jina lingine lolote, andika comments. Jina lingine kwa siku ya leo ni Adolf. Maana ya jina Adolf ni mbwa mwitu mwenye nguvu, au kwa lugha ya Kiingereza wanasema noble wolf au strong wolf. Asili ya jina Adolf ni Ujerumani pamoja na lugha ya Kiingereza. Kwa ujumla, chanzo cha jina hili kinahusishwa na aliyekuwa dikteta wa Kijerumani Bwana Adolf Hitler huko mwishoni mwa karne ya 20. Majina mengine yenye maana sawa na ya Adolf ni Adolphine. Hili ni jina kwa ajili ya watoto wa kike. Jina lingine ni Adolphus kwa ajili ya watoto wa kiume. Jina lingine ni Aldolpha kwa ajili ya watoto wa kike. Jina lingine ni Dolphus kwa ajili ya watoto wa kiume, na jina la mwisho ni Rudolf kwa ajili ya watoto wa kiume. Jina lingine kwa siku ya leo ni George. Maana ya jina George ni mkulima. Jina George limetokana na neno Georgos la Kigiriki. Hivyo asili ya jina hili la George ni Kigiriki. Ivon. Kwa Kiingereza maana ya jina Ivon ni upinde wa mpiga mishale. Pia hata Ujerumani wanatambua maana ya jina hili la Ivon kuwa ni upinde wa mpiga mishale. Jina lingine ni Yvonne. Jina hili ni kwa ajili ya watoto wa kike. Asili yake ni Ufaransa, ila maana yake ni mti wa kutengenezea upinde. Karibu sana katika chaneli hii ya Quotes24life. Pia usisahau kusubscribe na kunifollow katika mitandao mingine ya kijamii. Ikiwa una swali lolote lile, niulize kwa kuandika comments.